Mtandaoni utakuwa umenotisi watu wengi huko WCB Wasafi wanamwataki Mwijaku wakimchana hapa na pale, lakini pia wakimsihi Diamond Platnumz atoe ukaribu kati yake na Mwijaku, wengine wakimwambia mvue mpaka ubalozi wa Wasafi Bet kwa sababu ya unafiki ambao yupo nao. Sasa issue ipo hivi. Kama mnakumbuka recently Mwijaku ameanza kurudisha mapenzi kwa Harmonize na mwenyewe ameapa kabisa aliyekuwa akiwagombanisha ni Kajala tu, lakini anasema kwa sasa yupo radhi kwenda nyumbani kwa Harmonize wakayazungumze na atapiga magoti kutoka nyumbani kwake mpaka kwa Harmonize akilia, maana ni mtu ambaye anamkubali sana Harmonize. Sasa katika juhudi zake za kutafuta njia ya kurudi kwenye maisha ya Harmonize, ameanza kuzimwaga siri za Diamond Platnumz na watu wa WCB Wasafi kule upande wa Konde Gang, ili basi aweze kuipata nafasi vizuri tena kwa urahisi sana. Unajua mdomo wake ndio ulaji wake mara zote. Sasa hiki kitu kimegundulika na watu wa Wasafi, hata Diamond Platnumz mwenyewe kajua kwamba siri za Usafini zimeanza kuingia Konde Gang na huenda zikatumika kama silaha kumshusha chini Diamond Platnumz. So kamaindi kinoma noma, na ametoa malalamiko mengi sana akidai anakwenda kupunguza watu pale Usafini, hasa hasa kwenye Wasafi Bet, kwa sababu wengi anawashika mkono bila ya wao kujua anapambana kiasi gani wao waweze kupata mkate wa kila siku. Mwisho wa siku fadhila zao wanaishia kumsimanga, na yote haya yanakuwa dedicated kwake Mwijaku kwa sababu ameyakanyaga kinoma noma na Usafini amekinukisha, maana yaliyoyapeleka Konde Gang yamejulikana na ndiyo maana wamemind sana. Sasa wenzie machawa wenzie akina H Baba akina Baba Levo wamekuwa mstari wa mbele katika kumvaa Mwijaku na wamemwongea maneno mengi sana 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 kuhakikisha kwamba wanamdhoofisha na akose raha. Lakini pia kama mnavyomjua Mwijaku sio mtu fulani hivi wa kuback down kwenye battle kirahisi rahisi, so ameendelea kujibizana nao akiwaambia hawamuwezi kwa lolote lile. Kuna posti ya kwanza Baba Levo ameishia akasema, Diamond Platnumz anza na huyu nyang'au, unamlipa mshahara alafu anaenda kukutukana kila kona mbwa huyu. Sasa anamsihi Diamond Platnumz aanze kwa kumfukuza Mwijaku kwa sababu licha ya kumpa pesa, kumfanyia mengi mazuri, mwisho wa siku amekuwa akimsema vibaya na kumharibia jina kila mara. Actually wanaongea tu kimafumbo, lakini siri ya mtungi ni kubwa sana. Hakuishia hapo, kuna ujumbe mwingine mzito ameuandika akiudedicate kwa Diamond Platnumz na akisema, Diamond Platnumz, mimi najivunia uwepo wako duniani. Nilikuja kwako nikiwa maskini kabisa, ila leo Mungu akinijalia nitamaliza kujenga ghorofa langu. Na kushauri bosi wangu, tumia akili nyingi sana kwenye maamuzi sahihi. Hakuna sababu ya kumkumbatia adui, yani mnafiki. Tengeneza na endeleza mahusiano mazuri na wasanii wenzako, wasamee waliokukosea, wape ushauri, wajue ipi ndio njia bora ya wao kupita. Kwa wale wasio na uwezo wa kifedha wawezeshe, hata wasiporudisha Mungu atakulipa. Usiroge kuwapa hela kimya kimya, wape mbele za umma ili wakikugeuka na kuanza kukutukana wapambane na umma. Mwisho kabisa, timu iliyokuzunguka wanakupenda, wanakushauri, wanakuheshimu na wanakusikiliza na wanasimama na wewe bila ya kupepesa macho. Akaweka na zile emoji za kumshukuru hivyo. Of course pia inasemekana Mwijaku hajaishia tu kupeleka maneno kwa Harmonize, pia ameyapeleka maneno mengine mazito kwake Marioo, na yote ni baada ya Diamond Platnumz kushindwa kuhudhuria kwenye event ya Marioo ile ya The Kid You Know, japo alitoa sababu, lakini Mwijaku kaenda kayageuza ili kutengeneza uhasama kati ya Diamond Platnumz na Marioo. Sasa Diamond Platnumz kamaindi kinoma noma na anataka kumpunguza Mwijaku katika record label ya Wasafi ama kwenye Wasafi kwa ujumla, maana yeye yuko upande wa Wasafi Bet na amekuwa akipata mashavu mengi sana kupitia huko, lakini mwisho wa siku Wanakuambia fadhila mfadhili mbuzi. Of course kuna post nyingine Baba Levo ameshare akisema, mdogo wangu nimekupa nafasi ya kupata pesa unaanza mdomo. Tajiri kasema mwezi wa 6 ndio mwisho wako, ukung'ute makalio yako tusikuone Wasafi. Wewe huna unachokiweza kujenga kwenyewe, ni mke wako ndio anajenga sio wewe. Ukipata pesa unamalizia kwenye ushirikina, kitakukuta kitu kikubwa mbeleni kwa kutegemea mwanamke kwa kila kitu. Utaumbuka. Maneno yangu, ngoja nyumba yangu iishe. Of course baada ya Mwijaku kuona alichokiandika Baba Levo hapo, naye akamjibu kwa kumwambia, mke wangu wa ndoa chake changu, tukishirikiana. Ulivyokosa akili unadhania mimi ni kama wewe tena, acha kunifuatilia mpumbavu wewe. Sasa Mwijaku anajibu mapigo na hataki kabisa, na amesema mbwai na iwe mbwai. Of course kuna mashabiki ambao wamemuunga mkono akimwambia mwenzie anategemea mke wake, lakini wewe unategemea mwanaume wenzako, wote mko njia moja. Ukiacha hivyo, Baba Levo hajawa mtu wa pekee wa kumtukana Mwijaku, lakini pia H Baba naye katia neno akisema, Mwaija nakupa siku 3 za kuwa karibu na bosi wako Baba Levo, kaombe msamaha Bigi akutaki tena na kutuma muda huu na kanituma muda huu nikufukuze au nikupe siku 3. Taarifa WCB Wasafi fans hawakutaki kabisa na Wasafi Bet unayakanyaga. Hamisi Dangote nimesema Wasafi Bet utatoka nyang'au, sema su ulale na njaa, ndumi la kuwili mkubwa. Mshukuru Baba Levo ndio anakuletea na kukutetea, sio mkeo. Baba Levo ndio mkombozi wako na anapewa mihela na Diamond anakupa mtu gani uishi matatizo? Mwaija anakupa siku 3. Lakini hapo hapo akamsihi Marioo akimwambia, Marioo mdogo wangu usimsikilize Mwijaku kama amekushauri uache shobo, mbona yeye anazidisha shobo kwa Diamond Platnumz. Majuzi tu katoka kupewa fedha na za kodi. Mfanyakazi mwenzangu wa Wasafi Bet ana mkataba mpya na kavuta mkanja wote na tunakula fedha za Diamond. Muulize Mwaija kwa nini alikuja kwenye show yako. Mwaija na Nyadundo, ndio maana nakwambiaga mdogo wangu Marioo kuwa Nyadundo ni mnafiki, kuwa makini, jifanyie mziki wako, hauna mkataba, ila Diamond ndio kaka yako wa juzi alikuambia akakupigia simu kwamba yupo nje kikazi na angeshindwa kuhudhuria kwenye event yako. Of course hayo ameandika Baba H Baba akiwa anatia neno kwenye haya ya Mwijaku. Uko upande gani? Toa maoni yako hapo chini kwa box la maoni. Mpaka wakati ujao, kwa heri.